Jambo la nne, ndugu zangu ni wapenzi watukufu, washababaka qabla haramika, na ujana wako kabla ya ukongwe wako. Fupa lishapinda, ushazeeka, ndoo ya lita 10 kuinyanyua huwezi, hapa na pale unatembelea na miguu mitatu, kwa maana na mkongojo unaongezea fimbo, kuona huwezi. Usitegemee ndio utakuja kuyafanya yale ambayo yanahitajika nguvu, yanahitajika afya, hata hii ibada ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala imekuja katika hadithul Qudsi, na hata mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama anatufahamisha hivyo. Ibada ya kijana ambaye bado damu inamchemka, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaipenda sana, anaipenda zaidi. Kwa sababu gani? Ukiamua kurukuu basi mgongo unanyoka vizuri, na ukisujudu unapata vizuri sijida. Na hata kuiendea ile ibada, kama umetawadha nyumbani ndio unakuja msikitini kuswali, unakwenda kwa furaha na uchangamfu. Allah anakupenda sana na malaika wanakushuhudilia wewe ni mtu mwenye imani. Hivyo vijana, na wahusia na kuihusia nafsi yangu, hii nafasi ya ujana tuitumie vizuri. Leo kana mzee anaweza kukwambia anavyojutia nafasi yake ya ujana, lakini vijana wangapi leo tunaweza kukaa na wazee kuwauliza tu juu ya suala la umri ni akina nani? 10 kwa mmoja, shekhi wangu. Sasa washababaka, na ujana wako huu, ightanim shababaka, itumie fursa ya ujana wako kabla haramika, ya ukongwe wako. Mzee leo hata ukimwangalia matembezi, akija kwenye ibada anakuja kwa unyongefu, anakuja anakaa pengine swala yake anashindwa hata kusujudu au anashindwa kurukuu, na akirukuu anarukuu pengine bado utafikiria hajainama, kasimama, huelewi. Kwa hiyo ibada hiyo Mwenyezi Mungu anaipokea, anaipenda, lakini anapendezwa zaidi Mwenyezi Mungu na ibada ya kijana, kwa sababu anaweza kushindana na maasia akayashinda, akajilazimisha katika kheri. Kijana leo hii anaweza akawa mzuri, kesho akawa mbaya, na vile vile usikate tamaa. Unaweza kumkuta kijana, ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia minal junun, shu'batan minal junun, ujana ni sehemu au ni nusu ya uenda wazimu. Kijana akiamua kuswali swala tano, kufunga, kusoma Qur'ani, visimamo vya usiku, toa sadaka, anakwenda huku na kule, muombe dua na umshukuru Mwenyezi Mungu. Na kesho usimshangae ukimwona kabadilika. Vile vile muombe dua na umshukuru Mwenyezi Mungu. Usimkebehi, usimdharau na usimtukane, kwani huo ni ujana, una unusu wa uenda wazimu. Katika hadithi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia namna hiyo.